Kabisa kabisa. Naangalia saa yangu, unaona ni saa 2:15 asubuhi, masaa na majira ya Afrika Mashariki, ishara kwamba kumekucha, kumechelewa. Ukiendelea kulala utachelewa kakangu. Tuko hapa hivi bado tumesimama kidete tuhakikisha kwamba mambo ambayo yanakuhusu wewe kama mtazamaji tunakuletea, na yote tunayaweka paruanja hapa sebuleni hii leo. Kama vile ambavyo nilikuwa nimekuarifu, ni siku ya ukimwi duniani. Haina maana ya kwamba tunasherehekea ukimwi ama tunachekelea wanaoishi na ukimwi. Ni siku ambayo tunakumbuka mahali ambapo tumetoka sisi kama dunia kutoka mwaka 1988 kukuja mpaka siku ya leo, hatua ambazo tumepiga kama dunia katika kujaribu kupunguza au kumaliza hili donda dugu ambalo ni ukimwi. Siku ya leo nimeungana na Gladys Bosibori ambaye ni mshauri hasa wa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Takuwa kitueleza mawili matatu, kwa sababu kuna maswali ambayo tunataka kuuliza kama vile, je, mbona tunaishi katika karne ya 21 lakini mwaka huu unapokea kwamba kulingana na takwimu ambazo zimetolewa na National AIDS Control Council ni kwamba watu wengi zaidi ya nusu milioni wameweza kuambukizwa mwaka huu pekee. Shida ni gani? Na hawa watu ambao wanaongelelea wengi wao ni vijana. Tutakuwa tukiangalia hapo vita dhidi ya unyanyapaa vimefikia wapi? Bado kuna unyanyapaa kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi? Tiba inapatikana ama bado ni kuongea tu? Na tumefikia wapi katika hizo hatua za kutafuta tiba na maswala kama hayo? Lakini kabla ya hayo yote, naonelea ni vyema na ni jambo la busara nipate kumkaribisha rasmi Bi Gladys hapa hivi katika makala ya TBT. Karibu sana, tumai uko salama.
Asante sana.
Asubuhi yako imekuwaje?
Iko njema.
Kabisa.
Yeah.
Kama kabla hatujaingia katika mdahalo huu wa leo, ningependa kukupa nafasi upate kumsalimia mtazamaji, upate kumjulia hali, apate kujua Gladys ni nani kwa undani na huwa anafanya nini. Na kitu ambacho pengine mtazamaji hujajua ni kwamba amesafiri leo kutoka Naivasha ili ahakikisha kwamba wewe unapokea habari ya kwanza kutoka kwake. Karibu sana mami.
Asante sana. Mimi ni Gladys vile mmeambiwa. Na wasalimu wote wa Kenya. Jisikie nyumbani, mjue ya kwamba leo ni siku ya World AIDS Day. Tumekuwa tukiaibisha hii siku hii kwa miaka mingi na tumeishi na virusi miaka mingi pia. Lazima tuendelee kuishi. Leo, siku ya leo, dhamira ya leo ni equalizing ama kusawasisha kila mtu ya kwamba yeyote ambaye ako na maambukizi, yeyote ambaye hana maambukizi, tuko tu sawa. Mambo ya unyanyapaa ningependa kuongelea juu ya hiyo leo, ya kwamba watu wanapatiana unyanyapaa ama discrimination, stigma and discrimination to the infected families and individuals. It has been there and it's there. People that are infected, it was not their wish to be infected, and then no one can be infected. Ni ugonjwa ambao umeishi miaka yote na no one is immune to getting the infection. Youths are at risk of getting the infection, adults at risk, and even infants at risk. Now on the side of the discrimination and the stigma, we need to understand that it's only not sex that transmits the infection. Today we shall talk about the modes of transmission of HIV AIDS, one of them being sex. All forms of sex can transmit HIV AIDS. When I talk about all forms of sex, it means the anal sex, the oral sex, vaginal sex, that's heterosex, can transmit HIV.
Kabisa.
We have some cases that are prone to honor. Those are those that are the inmates are prone to such practice, which is not safe. We need to understand as Kenyans that life is very precious and we have to prevent HIV AIDS.
Kabisa kabisa. Ina maana kwamba tuko na mdahalo ambao umejaa maarifa hapa hivi. Kwa hivyo kama ulidhani ya kwamba kufanya ngono pekee ndio jambo ambalo linaweza kufanya wewe ukapata kupokea virusi vya ukimwi ama kuambukizwa virusi vya ukimwi, basi wewe umenoa. Wanasema msafiri ni aliye bandarini. Hivi sasa tuko bandarini na ndio tunapata kung'oa hili jahazi nanga tupate kuelekea na kupepea zaidi. Jambo la kwanza ambalo ningependa tuangalie ni Siku ya leo dhamira kuu ni kusawazisha. Hii ina maana kwamba kuna watu ambao bado wanaendeleza unyanyapaa, wanawaona wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni kama sio watu hasa, ni kama wao ni hatari. Mtu akikuona anaona hatari na mambo kama hayo. Shida ni gani? Hatuwafunzi watu vya kutosha ama mbona watu bado wana unyanyapaa ndani yao?
Mimi naona unyanyapaa unatakikana kuanzia kwa mshauri ambaye anapima mtu ambaye ameenda kupata kupimwa, the counselor. The counselor is supposed to be the first person to make the client not to feel discriminated nor stigmatized. Hapo ndio inaanzia. There's power in that. After testing a client and the client is reactive to HIV, you're supposed to try to understand, try to make the client be in a position to disclose. See, on disclosure, you reduce chances of discrimination. It has been for too long, people are discriminating. It's as if it's the only disease. I myself am an HDS counselor, Gladys. I did social work and social development from the University of Nairobi, and I also have a lot of passion in that line of HIV AIDS. I don't see a need to do a lot of discrimination, because if we discriminate the people that have tested positive, they will hide themselves. When they hide themselves, they increase chances of transmitting the infection. But when we just appreciate them and support them, we shall let them feel free with us and also reduce chances, fight the transmissions. See, we cannot fight the transmissions if we make them to hide. If they hide, they will just spread the disease, and we want to stop the spread of the disease. Yes.
Kabisa. Kuna mambo mawili ambayo yanajitokeza hapa hivi, na haya yote yanahusu jinsi ambavyo tunaweza kusaidia kupunguza watu ambao wanaambukizwa virusi vya ukimwi. Jambo la kwanza ni kitu ambacho kinajulikana kama disclosure. Disclosure ni hali yako wewe kujitokeza na kusema ya kwamba mimi naishi na virusi vya ukimwi. Jambo la pili ni huu unyanyapaa na kuupunguza. Na kama vile ambavyo Bi Bosibori anasema kwamba inaanza pale hivyo wakati mtu anapimwa. Huyo muuguzi ambaye umepata anaweza kukufanya wewe hata usiwahi mwambia mtu ya kwamba umepatikana virusi vya ukimwi ama umeambukizwa virusi vya ukimwi. Kwa nini? Jinsi ambavyo atakuangalia, jinsi ambavyo atakuongelesha. Kuna wakati nilikuwa nasikiza wanadada wakiongea na walikuwa wanapeana madhila na mashida ambayo huwa wanapitia katika wadi za maternity, ya kwamba ukiwa pale hivyo unaambiwa mambo makubwa makubwa ambayo siwezi taka kutaja katika runinga kubwa kama hii. Na mambo kama hayo pia yanafanyika katika mahali ambapo watu wanapimwa virusi vya ukimwi ama wanaangaliwa kama wako na virusi vya ukimwi. Ukiwa pale hivyo unaambiwa maneno mengine makali makali, hata unaogopa tu, unaona ni kama maisha yako yameisha. Lakini yote tisa, vijana wadogo wadogo ni kama wamesahau uwepo wa virusi vya ukimwi, ya kwamba ukitembea wakati huu uongee na wasichana wawili watatu, uongee na vijana wa kiume wawili watatu, wote kitu ambacho wanaogopa zaidi dunia hii ni mimba. Shida ni gani?
Takwimu zinasema ya kwamba vijana wa kati ya umri ya miaka 18 hadi 24 wamepata maambukizi ya juu kwa sahihi. Kwa sababu gani? Naona ya kwamba sahihi walikuwa wamesema ya kwamba on prevention, the basic prevention of HIV ni rahisi. It's like ABCD. ABCD standing for abstinence from casual sex, casual relationships, being faithful. B stands for being faithful to one uninfected partner if at all you are married or you have been tested, you know your partner's status. C stands for condomizing relationships at all times, consistent use of condoms and appropriate use of condoms. D stands for do not trust anybody. Do not trust anybody at all until you get a test. When the test tests negative, that's when you'll tell that my partner is safe. Let us adhere to safe sex guidelines. See, at all times. Now, maambukizi ya vijana pia yameongezwa kwa sababu saizi kuna upungufu wa mipira ya kondomu. Upungufu huo, that's now we are just talking about condomizing relationship, and we are not we don't have condoms.
Now, it may not work. Sometimes it becomes a challenge and stress because they're just told automatic to be using condoms in prevention. We have a shortage of condoms whereby the condom supply is restricted to the key populations. The key populations being the prisoners, those that are confined, the commercial sex workers, those are the ones that are more vulnerable in getting the virus. Now, it means it calls for everyone to take care of himself or herself. Now, it's at a cost. You go for a 50 bob package, no free condoms. The free condoms are not many. Now you need to restrict yourself, get a cost of 50 bob package so that you can be able to prevent yourself from HIV, and also you can uphold moral standards, behavioral change for the youths, and also make sure that you are safe at all times.
ABCD, mtazamaji, unafaa uandike mahali.
Yes.
Unajua sebule kama hizi ndio huwa tunakuarifu kila wakati, unahakikisha kwamba uko na daftari na kalamu. ABCD, ya kwamba kitu cha kwanza unafaa kufanya pale katika herufi A ni kuhakikisha kwamba unaasi ngono kabisa, achana nayo. Kitu cha pili, kama uko na mrembo ama kama wewe ni mrembo na uko na mtu ambaye ungependa kuoana naye, muoane basi, alafu muwe waaminifu, be faithful to one another. Kitu cha tatu, tumia mipira. Na hapo kwa mipira ndo tumesema kuna swala nyeti ya kwamba mipira imeanza kudorora, haipatikani na inakosekana. Kuna watu wawili watatu ningependa tuongelelee. Kikundi cha kwanza cha watu ni hawa ambao wanaishi jela, ya kwamba hawa wanaishi jela, jela hazina kuunganisha, eti kuna jela ambayo iko na waume na wanawake.
Ndio.
Lakini pia tuwezi jifanya bumbuazi ama tujifanya wajinga, tuseme ya kwamba hamna ngono yoyote ambayo inafanyika jela. Ina maana ndo maana hadi jela kunafaa kuwa na mipira hii. Ikikosekana, athari ndo hizo, unapata mtu ameambukizwa. Kwingine ni katika vyuo vikuu. Unapata wale ambao wako katika vyuo vikuu ni vijana, na wengi utawapata katika umri huo wa miaka kati ya miaka 18 na miaka 24, na hapo ndo joto hukua jingi tena zaidi. Wapo wewe unaona kama ni uongo, ingia katika mitandao ya kijamii, pata kufuatilia ile mijadala iko pale hivyo inahusu vijana, na utapata kuelewa hali ilivyo katika vyuo vikuu. Kama mipira hii haipatikani kule hivyo na iwe hailipishwi, basi inakuhitaji uwe na shilingi 50 au shilingi 70 kupata mipira. Inafika mahali unajipata hauna pesa, lakini uko na mrembo, lazima ule.
Hauna.
Kwa hivyo ujipata tu hautumii mipira, na hapo ndo vijana wetu wengi wanapotelea. Kikundi cha tatu ni hawa ambao wanafanya kazi ya kujiuza,
Commercial sex workers.
commercial sex workers.
Yes.
Hao ni wengine ambao wanahitaji mipira. Kisa na maana, kuna wale ambao wako pale katika ile kazi na hawana chochote, wako pale katika sakasaka zao au tafuta tafuta zao.
Ndio.
Iwapo huyu mtu hana hata shilingi na ndio anatafuta hiyo shilingi, amepata mteja na hana mipira, basi kule kulala njaa na mambo kama hayo kutamfanya ajisukume kwa mambo kama hayo.
Ndio.
Lakini hapo hivyo tunashukuru Hustler Fund imekuja, mtu anaweza ingia pale hivyo apate mkopo wa shilingi 500 anunue mipira, angalau afueni kidogo hapo hivyo.
Angalau. Yes. Yeah.
Haya, kwa hizi jambo la nne ni do not trust anybody kabisa, usimwamini yoyote.
Do not trust anybody.
Enzi zilipita, wakati mwingine watu walikuwa wanapimana na macho, unamwangalia unasema huyu kijana amekonda sana, inaweza kuwa ni ukimwi. Unamwangalia mwingine amenona sana, inaweza kuwa ni madawa haya ya ARVs na mambo kama hayo.
Ndio.
Mtu apimwe, na kama hajapimwa basi usimwamini.
Apimwe. Ndio.
Hayo yote hatujaweka watoto wachanga.
Ndio.
Hii ina maana kuna kikundi kingine cha watu ambao wanaweza kuambukizwa, hawakutaka, hawakuuliza, hawana tabia mbaya, hawana uzini na mambo kama hayo.
Yeah.
Mbona katika karne hii ya 21 bado kunao watoto wanazaliwa wakiwa na virusi vya ukimwi?
Yeah, kwa kweli serikali yetu tukufu imejaribu sana kwa upande wa kuzuia maambukizi ya PMTC, Prevention of Mother to Child Transmission. Lakini ingali Kuna asilimia fulani ambayo inapata virusi, asilimia ya watoto wadogo ama watoto wachanga. Mama anapopata mimba anashauriwa kwenda kwa kliniki haraka iwezekanavyo, especially in the first trimester, the first 3 months. You're supposed to report yourself to the healthy clinic, healthy facility. You're saying that I'm now pregnant, to be tested. To be tested. After being tested, you'll be put on prophylactic drugs. The prophylactic drugs is AZT to prevent your infant, to prevent the fetus from getting the transmission. Sasa hao, hiyo ndicho kikundi ambacho kimesahaulika kidogo, lakini kidogo tu kinapuuzwa na akina mama ambao hawajafuatilia mawaida ya daktari, ya kwamba ukienda hapo utapata AZT ambayo itakusaidia kuzuia mtoto wako asiweze kupata maambukizi. Mtoto anapozaliwa inatakikana utayarishe ya kwamba mimi mama ambaye naweza kuexpose my child ama na exposed matter, meaning that the chances of exposing my child are high. I need to understand and be near the health facility when I'm almost delivering. When you are almost delivering, huwa wana prevent the contact or the mixing of blood from the mother to the child. It's one of the modes. Yeah, mtoto anaweza pata maambukizi. Mtoto anaweza pata maambukizi wakati wa kuzaliwa, mtoto anaweza pata maambukizi wakati wa kunyonya, na pia anaweza pata maambukizi akiendelea kukua. Kumaanisha baada ya kuzaliwa anatakikana kupata all the vaccinations ama chanjo ambazo zinahitajika kama BCG wakati anapozaliwa. Lakini mtoto akiwa ako symptomatic hatakikani kupatiwa pale pale. Hatakikana kuangaliwa kidogo asikuwe na dalili yoyote ya virusi. Mtoto apate chanjo zote ya measles, ya DPT apate, na pia akifika mwaka mmoja na miezi 18 months, 1.5 years, mtoto apimwe aweze kuangaliwa kama hakupata virusi mwaka mmoja na miezi 8. Baada ya hapo pia akifika miaka 2 anapata chanjo nyingine ya measles. Alipopata hiyo chanjo ya measles pia anatakikana kupatiwa chanjo nyingine ambayo inazuia mtoto asiweze kupata respiratory distress ama magonjwa ya kupumua, hasa wakati kumeanza baridi baridi. Kwa hivyo kulingana na hii siku ya leo, dhamira ya leo nasema equalizing everyone. Kila mtoto ni wa maana. Unaweza saidia pia huyo mtoto ambaye amekuwa exposed, umzuie kabisa asiweze kupata maambukizi, na akipata maambukizi ujue jinsi ya kumwangalia. Ana haki ya kupatiwa chanjo, ana haki ya kuzuiliwa asiweze kupata maambukizi vinyemelezi ama opportunistic infections ambazo zinaweza andamana na watoto kama hao. Zinaweza kuwa ya kwamba anaweza kuwa na kukohoa sana sana, kukuwa na makamasi sana sana, kukuwa na fungal infections sana sana, unaweza kuwa na maambukizi ya ngozi. Kwa hivyo wewe kama mzazi, hasa mama, aweze kutilia maanani afya ya mtoto wake.
Kabisa kabisa, mengi tunapata kusoma hapa hivi, mambo ya busara, mambo makubwa makubwa. Na hivi sasa katika kitu ambacho tunaongelea sasa ni hawa watoto wadogo wadogo, na tumesema ni jambo la busara kama wewe ni mwanadada na umepata mimba ama umethibitisha kwamba wewe ni mjamzito, hakikisha kwamba unaenda kliniki.
Ndio.
Uwe uko na virusi vya ukimwi ama hauna, yule mtoto anaweza kuzaliwa bila virusi vya ukimwi.
Eseka.
Nimesikia ukitaja kuhusu dawa ya aina ya AZT. Hii dawa inapatiwa kwa watu ambao wako na virusi vya ukimwi lakini ni wajawazito.
Ndio.
Na inasaidia hawa watoto wasizaliwe wakiwa na virusi.
Ndio.
Kabisa. Hapa nchini Kenya kuna maeneo ambayo ni mashinani kabisa na kuna jamii zingine ambazo ni za ufugaji. Leo wanaweza kuwa wanaishi hapa, kesho wamehama. Je, mahali tumefika, serikali ya Kenya kupitia National AIDS Control NASCOP na NASCOP vile vile wameweka mikakati gani kuhakikisha kwamba hizi jamii ambazo zinaishi maeneo kama haya na wengine ambao hawawezi kufika kliniki wanafikiwa, ili tupate kuhakikisha kwamba watoto wengi wanasaidiwa wasizaliwe na virusi vya ukimwi?
Ndio, serikali imeweka mikakati kwa kila sub county. Kila sub county kuna access ya hiyo. Kila sub county kuna hospitali ya serikali. Kupitia hapo Ndio hao hiyo jamii ambayo ni ya kuangalia ama pastoralist communities wanakuwa accessible to those services. They are available even if they might not be very convenient to them. Unajua marginalized places wako na changamoto nyingi ya usafiri, ya barabara mbaya. Sasa ni jukumu la serikali kuthibitisha kwamba Wakenya wako na afya. Ni jukumu la serikali kufuatilia na kujua kwamba magonjwa yote ni mabaya na hakuna ugonjwa mzuri. Lakini sasa kwa upande wa HIV nasisitiza hivyo, naomba serikali iweze kufuatilia sana watu ambao wako katika maeneo kame.
Kwa sababu kule inakuwa ni ngumu kuwafikia, ama hata kama kuna hospitali pale hivyo itakuwa ngumu kwao kuenda kwa sababu wamehama, wameenda kutafuta nyasi na maji kwa mifugo yao na mambo kama hayo.
Ndio.
Tuongee kuhusu vita sasa dhidi ya unyanyapaa kwa undani. Kitambo ilikuwa ni ngumu kumsikia mtu akiwa amejitokeza na kusema ya kwamba anaishi na virusi vya ukimwi.
Ndio.
Nakumbuka watu wakubwa wakubwa ambao waliwahi kujitokeza ni mtu kama vile Assumpta Wagura. Lakini siku hizi ukiingia TikTok, sijui kama uko TikTok, ukiingia Instagram utawapata watu wengi sana wakionyeshana video zao za wakitumia hizo dawa za ART.
Ndio.
Watu ambao nimepata kuona sana ni watu kama vile Doreen Moraa na watu kama vile Cleopatra Wanjiku kwa hapo TikTok. Kila wakati utawaona wakionyesha watu mambo na madawa, kujibu maswali kwa sababu watu wako na maswali mengi. Kuna wale pia wanasema we ni mrembo lakini naweza ogopa kukuja kukuuliza kama tunaweza kuwa na uchumba ama kukuchumbia kwa sababu ya kuogopa virusi vya ukimwi. Je, hii huku watu kujitokeza wakiwa wengi hivi kunasaidia kupunguza ule unyanyapaa ama ni jambo ambalo halisaidii hata kidogo?
Kujitokeza kunasaidia, kuna vile kunachangia watu kuweza kujiangalia vizuri. Ikiwa watu wanachatokea nje useme ya kwamba mimi niko na virusi na ninaishi hivi, niko na watoto, niko na hivi, inafanya watu wanakuwa na nguvu ya kuendelea kuishi. Sioni kama ni jambo baya, lakini ukiangalia vizuri sahihi watu huwa wanakataa kabisa, kwa sababu Wakenya wamekataa kuacha unyanyapaa. Wamekataa kuacha unyanyapaa mara pa kazi, kanisani, shuleni, unyanyapaa huko. Hata kama ARVs zimesaidia watu kuwa na afya na huwezi atachua mtu kama kuna virusi ama hana. Unyanyapaa ungali huko. Ningependa Wakenya tubadilike, tubadilike ndio tuweze kujisaidia, kwa sababu kama mtu amekuwa akitumia virusi, ARVs, kama mtu anatilia maanani kutumia ARVs vizuri, huwa ana reduce chances za kutransmit. Kumaanisha unaweza ishi na mtu ambaye ako na virusi na anakunywa, anameza dawa zake vizuri na hakupatii maambukizi. Wanasema ya kwamba when you take your ARVs well, you become almost testing negative. When you're testing almost negative, it means you cannot transmit the infection. We have something to do with having a dose that can affect a transmission. Sasa dosi ikiwa chini, kumaanisha hakutapatikana maambukizi. Ndio sababu unapata mtu mmoja kuna maambukizi kwa nyumba, mwingine hana, kwa sababu huyu mmoja anatilia maanani kumeza ARVs. Ukimeza ARVs, that's one of the methods of preventing the rate of infection.
Kabisa. Mami Bosibori, na Bosibori kama vile ambavyo nilikuwa nimekueleza ni mtu ambaye ako na uzoefu au tajriba kubwa katika kuwapa ushauri na nasaha kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Je, watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni walemavu?
Si walemavu. Watu ambao wanaishi na virusi wanaendelea kufanya kazi kawaida, wanaendelea kupata watoto, wanaendelea kuendeleza uchumi wetu. Uchumi huu unahitaji watu wote, na mtu anaweza kuwa na virusi na anaweza kuwa pia anaweza kufanya kazi kubwa. Sasa haikuzuii ya kwamba kuna policy inasema ya kwamba those people that are HIV positive are not restricted to promotions everywhere, getting a job. You are not restricted.
Kwa hivyo hao si watu ambao wako na ulemavu.
Sio ulemavu.
Mtu akitaka kutoka hapa Aendi taifa jirani la Uganda lazima akuwa amepimiwa yellow fever. Mtu akitaka kutoka hapa hivi apepee hadi Afrika Kusini lazima apimiwe yellow fever. Kuna meka ambayo ilikuwa inasemekana iwapo wewe ni mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, wanakuwa ni ngumu wao kupata pasipoti. Mambo kama yale yalibadilika, au hadi sasa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi hawawezi enda nchi za nje bila uoga huo?
Hayo yalibadilika. Kumaanisha saa hii wanaweza enda.
Hakuna kutumia yale mambo kama vizingiti au mambo kama hayo kabisa.
Ndio.
Tuongee kuhusu watu ambao wamekataa kujikubali kabisa, na watu kama hawa ndio tunapata watu ambao hawatumii haya madawa ama hii tiba ya ART. Nini kikubwa unaweza waambia ili wapate kubadilisha msimamo? Mwingine alipata virusi kwa sababu alinajisiwa, amekataa kabisa kukubali. Kuna wao wengine ambao wanaamini ya kwamba walipata virusi kwa sababu walirogwa, na wanachukulia lile swala kama swala la uchawi. Yeye anajua kwamba anafaa kumtembelea kasisi wake ama pasta wake ama mhubiri wake amuombee na atapona, na anaacha kutumia madawa.
Yeah. Ni kawaida mtu akiwa amepimwa akaonekana na virusi kubadilisha maisha. Ni kawaida mwanadamu kustuka, haamini chenye kimetendeka. Lakini ukweli ni kwamba kama umepata, umepata. Ni vizuri ku accept. We have 3 R's. Accept, adjust, then you advance. Uendelee na maisha yako. Si jambo rahisi, lakini ni vyema ujue ya kwamba wewe si wewe peke yako, kuna wengine pia wamepata maambukizi na wameendelea kuishi, na usikatae kuwa kwa madawa. Saa hizi ukipimwa uonekane uko na virusi vya ukimwi, au uambiwe eti kaa kidogo ndio tuangalie CD4 count, unawekwa kwa line ya dawa immediately, unaanza madawa pale pale. But lakini unaongeleshwa kwanza, wanasikia vile wewe unaonelea. Hakuna kurasimishwa, lakini ni sheria ya kwamba ukipatikana na virusi unaanza kuwa kwa madawa. Kwa hivyo usikatae kumeza dawa, kwa sababu hizi dawa ndio sio tiba. We say that HIV AIDS has no cure, nor vaccination, but you get ARVs to stop the duplication and also maintain your viable life. See, it makes you productive long enough. For example, kama wewe ni mwana mama ama mzazi na umepatikana na virusi, usikatae kumeza dawa, kwa sababu nani atabaki na watoto wako? Unajitia nguvu na meza dawa ili uweze kuangalia watoto wako kwa muda unaostahili. Utaishi miaka mingi ukimeza dawa.
Kabisa. Kwa hivyo sio kama siku za kitambo. Hivi sasa ukipimwa upatikane unaishi na virusi vya ukimwi ama ushaambukizwa, haimaanishi ya kwamba hiyo ni hukumu ya kifo. Unaweza ishi miaka mingi tena zaidi.
Ndio.
Tukimalizia, Bi Bosibori, changamoto ni zipi ziko saizi mingi au zaidi ambazo nyinyi kama wafanyakazi ambao wanawasaidia hawa wanaoishi na virusi vya ukimwi mnapitia?
Sisi tunapitia mambo kama mtu kukataa kabisa kujikubali, mtu kukataa kabisa kukubali, kujificha kumeza dawa, ama mtu anakataa kabisa kusaidiwa. Napata mtu amepimwa na amepotea, hapatikani apewe dawa, ama anameza dawa kwa muda fulani alafu anafika mahali hamezi dawa, ana default. Tunasema the defaulters. When you default unafanya ukuwe resistant now, ukiwa utaanzishwa tena laini nyingine. Kwa hivyo ni vema
Ina maana kwamba kuna laini kadhaa ambazo watu hutumia za dawa.
ukiwa maambukizi ni mapya sana kuna laini, ukiwa imekaa kuna laini yake. Sasa ukiwa umeharibu laini ya kwanza inakuwa ngumu wakati unaanza kupatiwa tena, unakuwa resistant. Tunasema ya kwamba you become resistant to the drugs. Na pia tunahimiza watu ya kwamba you can, some people expose themselves to PrEP. PrEP hiyo ya kutumika unatumia kwa siku 7 Ili uweze kujizuia usipate maambukizi. Pre-exposure prophylaxis inatumika na PEP pia inatumika for rape cases in case umechukua exposed ama umejidunga na sindano ya mtu ambaye umepima ukaona ako positive na wewe status yako ni negative. Hiyo unapatiwa PEP for 28 days, inakuzuia usiweze kuwa na hiyo infection.
Kabisa. Mdahalo mtamu tena zaidi. Tumekuwa tukiongelea mengi ambayo inahusu ukimwi na watu ambao wanaoishi na virusi vya ukimwi. Hakika huwa nasikia aghalabu watu wakisema kwamba kama hauna ukimwi ama hauishi na virusi vya ukimwi, bado athari ya virusi vya ukimwi inakuzingira. Inaweza kuwa ni mmoja wenu ama familia yenu, mmoja pale hivyo anaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hivyo ni mzigo ambao hauhitaji unyanyapaa kama vile ambavyo ilikuwa katika siku za zamani. Kutoka mwaka 1988 tumekuwa tukipigana na huo unyanyapaa. Sisi kama dunia tumekuwa tukihakikisha kwamba tunapunguza visa vipya vya watu ambao wanaambukizwa na virusi vya ukimwi. Kwa mdahalo mtamu tena zaidi nikiwa na mshauri ambaye ni Gladys Bosibori. Ametoka mapema mapema kutoka Naivasha kuhakikisha kwamba anakuelimisha na vile vile anakuhamasisha. Iwapo ndo unapata kufungulia runinga yako na unapata tukimalizia malizia mdahalo huu, ingia pale katika Facebook KUTV Kenya ama katika YouTube KUTV Kenya, fuatilia mdahalo huu. Unaweza kurejesha nyuma kidogo upate kuona, alafu utapata kusoma mengi zaidi ambayo tumekuwa nayo hapo. Utapata kukamilishia sebule hii hapa, lakini kama kawaida Bi Bosibori, sebule zetu tunakuaga tunawapa wageni wetu changamoto ya kwamba watupee methali moja, maana yake na matumizi. Hapo hivyo ndo tunawapa hadi nafasi ya kusema kwaheri. Lakini kabla ya hayo yote tunaomba methali yako moja, maana na matumizi.
Yeah. Mimi niko na methali mingi sana. Huwa napenda kusoma vitabu. Kama naweza sema, a monkey is never trained on how to jump. I myself, Gladys Bosibori, passionate. I'm very much passionate about the issue of HIV AIDS and also a lot of passion with women issues. And the last but not least is prevention is better than cure. HIV tunaweza izuia, tutumie akili tuizuie, tuiapproach kwa njia mingi. Kama umeambukizwa uangalie lishe bora, unywe vema maji ya kutosha, na pia uweze kufanya exercise cha kutosha, uweze kuishi maisha ambayo yanaweza kuwa na manufaa kwa taifa letu. Taifa letu linakuhitaji. Na pia
Kabisa. Kwa hivyo Wakenya wote popote pale mlipo na dunia nzima kwa jumla, tujifunze kuwa watu wa kuziba ufa, kwa sababu tukiziba ufa tutajizuia kuanza kujenga ukuta upya. Nikiongeza nitakuwa na haribu tena zaidi. Natoka hapa hivi naingia mapumzikoni kwa muda kiduchu au muda kidogo. Nikirejea tutakuwa tukiingia magazetini, na kama vile ambavyo nilikuwa nimekuarifu siku ya leo tuko na mwanahabari hodari. Kila siku katika runinga KUTV anakuletea habari kwa hali, anazihariri au anazileta hewani siku kama ya jana. Vile vile ni mtu ambaye anajihusisha na kutafuta mali, kukufunza wewe jinsi ya kutafuta mali. Kama wewe ni mtu ambaye hujisomea gazeti la Taifa Leo, hapo jana anakuaga na makala spesheli ya Akili Mali. Hapo hivyo anakuchanua mbinu mbadala za kukusaidia wewe kupata mali nyingi tena zaidi. Kama unapitia pale hivyo kuchukua Hustler Fund, basi hakikisha kwamba kitu cha kwanza unafanya ni kujinunulia gazeti lako la jana la Taifa Leo, upate kujua mbinu mpya ambayo vijana wanatumia kupata mali na hali, alafu utakuwa unapata kuwa mtu wa kusaidika. Jina lake halisi Laban Shaban, tutakuwa naye katika uchambuzi wa magazeti. Usiende mbali, unaendelea kunyonya utamu wa makala ya TBT kabisa.